Watu wengi unasikia ati watu wanaongea vibaya, negative words, negative words, ni wale wameanza kupata nguvu. Hata kuna church moja nilienda nikawaambia Mungu anakataa kushuka hapa kwa sababu hapa kuna vita kati ya wale wako na mali, wale Mungu ameanza kuinua na wale wengine wako chini. Actually hawakuwa wale ambao wako chini, walikuwa wale ambao walionekana wako chini sana, walikuwa intercessors. Nikawaambia kuna vita kati ya wale wanaonekana wako na kitu na wale wengine ambao hawana intercessors, wanaonekana hawana, walikuwa wanaonekana wanyonge. Nikamwambia Mungu anakataa kushuka kwa sababu hapa kuna vita. Na nginya kwanyu niguo ukoragwo gĩcagi mũciĩ wanjia kũgĩa tũindo tũnini. Ĩnĩ nyagũthiĩ witũ nĩ atĩire nyagũthiĩ wetu alianza kuingiwa na kiburi, amejidai sana. O rĩu aratuhoyaga gĩa kũrĩa haha, bara icio wacigua ni kwa sababu umeanza kupata, wameona, macho yao inaona umeanza kupata mizizi. Ndiposa unasikia wanasema, hey, kayataramenya ni uyu ni uyu akĩrĩ ni ndakua, uyu ni nda uyu ri ona munyonyi wake akĩrĩ niĩ, uyu akĩrĩ niĩ. Wameanza hizo vita kwa sababu kuna mtu ameanza kupata nguvu. Beware of men. Na wapaka mafuta mu established. No waji ya kwa barara. Ulikoraga no ura. Ukianza kuinuka utakuta watu kwa kuongea na namo maragia mehithite. Nĩaranjirie kũgĩa tũindo. Na maduri wetia no ukaigua makiuga nĩarainamia kĩande. Hujawahi jidai, lakini vile wanaongea na huko, wanaongea na huko. Ungemuona Ninawapaka mafuta mkashinde katika jina la Yesu. Praise the name. Hizo ndizo vitu zinazuia watu wakawe nini established in life. Mpaka wengine sikia hata mpaka tu gift za Roho Mtakatifu. Mtu ameanza kutabiri, vita inatokea. Gai. Umuthi ona ukirathirwo ni nyina ng'ania. Hai, onake ni araratha. Yani na nikuwa tu umekuwa established katika vipawa za Roho Mtakatifu, vita inaanza. Ndio mlikuja niwapake mafuta. Na nimesema hakuna vita hautashinda. Vita yote itainuka utaishinda. Praise the name of the Lord. Nasema tena vita yote itainuka utaishinda katika jina la Yesu.